Kuzibazeba ya sasa sio kama ya zamani, Kasulu ya leo.
Amani na upendo ndiyo lugha ya Kigoma.
Pamoja. Nafikiri hawa ndo Lekadutigite ya Kigoma All Star nadhani ndo walileta mapinduzi, yani kwa maana ya kuungana wanamuziki waliotoka katika mkoa mmoja wakaimba na kusifu uzuri wa mkoa wao. Na ukizungumzia Kigoma unazungumzia mkoa ambao umetoa watu wengi sana wenye vipaji, sio tu kwenye muziki. Ukiangalia kwenye football kuna akina Kaseja, ukiangalia kwenye urembo kuna hawa akina nani anaitwa Jacqueline Ntuyabaliwe. Ukiangalia kwenye siasa kuna watu wanasiasa wakubwa sana akina Zitto Kabwe ambao yes, akina Serukamba.
Kina Zito, Serukamba,
Kwa hiyo Kigoma imesheheni.
makamu wa rais.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatokea Kigoma kule Buhigwe. Kwa hiyo utaelewa ukisikia kuhusu Kigoma. Mimi nimetokea Lindi, lakini ukinipa nafasi ya pili kuchagua nyumbani nitakwambia nachagua Kigoma. Yaani ingekuwa inawezekana kubadilisha, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu nimeenda Kigoma mara kadhaa, nimetembea, nimeenda Buhigwe, nimeenda Kasulu, nimeenda Kibondo, Kigoma mjini ndio usiseme. Kwa hiyo nimeona mazingira ya Kigoma. Ingekuwa unaweza ukasema okay, tunakupa nafasi ikiwa lazima ubadilishe, ningeweza kuchagua mkoa wa Kigoma. Ni moja kati ya mikoa ambayo naipenda ile, inapakana na nchi fulani hivi, inapakana na Burundi, Kongo, Rwanda, kama sikosei. Kwa hiyo Kigoma All Star umeona wanamuziki wakubwa hapo, kuna Ommy Dimpoz, kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, kuna Mwasiti, kuna Queen Darleen, kuna Chege, kuna yani mwanamuziki kiukweli ambaye nampenda sana na mara nyingi sana nimekuwa nikitamani aimbe gospel, Linex Sunday Mjeda. Yani naamini akifanya gospel atafanya kitu kikubwa sana, lakini bado Mungu hajamuita huko. Anyways, karibu sana. Hii inaitwa Clouds 360 mtazamaji, na kama ndio kwanza umejiunga nasi tunakushukuru sana. Sisi tunakuwa na wewe kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi. Ni masaa almost matatu hivi ya kukuhabarisha, lakini kukuburudisha, kukupa ufahamu, kukuhamasisha pia kuamka pale ulipo na kuweza kupambana na maisha kama umekata tamaa na mengineyo. Lakini sasa ni wakati wa mazungumzo na mgeni wetu, na kama ambavyo umeona tumekuchezea Kigoma kwa sababu leo tupo na mkuu wa wilaya ya Kasulu.
Tunatigita leo
Tunaleka dutigita tunalutigitika humu ndani leo. Kwa hiyo Migebuka nadhani mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja nayo.
na ugali wa lowe.
Kuwe pia kuwe bila shaka mheshimiwa utakuwa umekuja nao na wale dagaa watamu sana kutokea Kigoma. Anyways, tunapozungumzia Kasulu ni mwendo wa kilomita 95 hivi kutokea Kigoma mjini mpaka kufika Kasulu. Ni mwendo wa almost saa moja kama unatumia magari yetu haya, tuseme gari binafsi, lakini kama utatumia basi na gari ambayo haiko vizuri sana unaweza ukatumia almost saa 1:30. Lakini unapoizungumzia wilaya ya Kasulu inapakana na nchi ya Burundi na nchi ya Rwanda zaidi, pamoja na kwamba Kigoma inapakana na nchi nyingi ni tofauti na hizo mbili, lakini Kasulu inapakana na nchi hizo mbili ambazo nimekutajia. Tupo na Kanal Isaac Anton Mwakisu ambaye ndiye mkuu wa wilaya ya Kasulu. Mheshimiwa, karibu sana kwenye kipindi.
Karibu sana mheshimiwa, karibu sana.
Nakushukuru sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Habari ya Kasulu?
Habari ya Kasulu ni njema sana.
Kasulu mwatunyima nini? Mazingira, kwa faida ya mtazamaji ambaye hajawahi kufika Kasulu, unapoizungumzia Kasulu, hali ya hewa yake ikoje, mazingira yake kwa ujumla?
Unapoizungumzia Kasulu kwa yule ambaye hajafika, Kasulu ni eneo ambayo ina miinuko na mabonde kidogo, lakini hali yake ni njema sana, yani ni tulivu. Kwa maana hiyo ukifika Kasulu hivi ninavyoongea mvua inaendelea kunyesha. Kwa hiyo kule kuna baridi, sio kama Dar es Salaam.
Oh.
Nilivyofika Dar es Salaam nikaanza kusuffocate kidogo, joto kali, kwa sababu nishazoea kukaa Kasulu.
Joto kali.
Kwa hiyo hali ya kule ni tulivu sana, si kule tunajifunika mablanketi muda wote. Kwa hiyo afya njema, lakini pia tunajivunia sana kwa sababu ni eneo ambayo wananchi wetu wanalima kwa kiasi kikubwa na tuna vyakula vya kutosha.
Okay.
Yes, tuna vyakula vya kutosha kwa kweli.
Wanalima nini zaidi?
Kule wanalima mahindi, mihogo, viazi, pia migomba kwa maana ndizi, lakini wanalima mpunga kwa wingi.
Okay.
Kwa ujumla mazao yote kule yanastawi. Lakini pia ukizungumza swala la tangawizi ni Unazungumza Kasulu.
Oh, Kasulu, tangawizi inatokea Kasulu eh?
Yes. Kasulu iko nyingi, iko mpakani mwa Buhigwe na Kasulu, kijiji kimoja kinaitwa Kalela, ndiko tunakozalisha kwa wingi sana tangawizi nzuri ambayo inasafirishwa kwenda sehemu tofauti tofauti.
Okay. Tutarudi kuizungumzia Kasulu.
Okay.
Ningetamani sana kusikia kutoka kwako. Tunafahamu wewe ni kanali, kwa maana wewe ni mwanajeshi na umekuwa ukihudumu kwenye jeshi kwa muda mrefu.
Ndio.
Nadhani hii ndio first experience, yani kwamba kwa mara ya kwanza umetoka kwenye jeshi umeenda kuhudumu, kufanya shughuli za jamii tuseme, kwa maana ya kuwa mtumishi wa serikali, kwa maana ya hiyo nafasi ambayo umeteuliwa mkuu wa wilaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Experience ikoje? Ulizoea huku kwenye jeshi kuna taratibu zenu, kuna jinsi ambavyo mnaenda, lakini sasa umeenda kuwa mkuu wa wilaya. Experience ikoje? Umejifunza nini mpaka sasa? Kwa sababu sasa hivi ni unakaribia mwaka mmoja tangu umeteuliwa. Uliteuliwa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka jana.
Ni kweli. Na nashukuru sana. Ni kweli mimi nilipata uteuzi tarehe 19 mwezi Juni 2021, ndio nikateuliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuniteua kwenda nikamwakilishe kuwa mkuu wa wilaya katika eneo la Kasulu. Na ni kweli nilivyokuwa nateuliwa nilikuwa nimetokea jeshini, kwa maana nilikuwa makao makuu ya jeshi, kwa sababu mimi ni kanali wa jeshi, kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi makao makuu ya jeshi. Ni dhahiri kwamba ukitoka jeshini ukienda sehemu nyingine kufanya kazi kama hizo za raiani kwenye wizara zingine inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu sisi jeshi tuna taratibu zetu jinsi tulivyofundishwa namna ya kufanya kazi. Sisi jeshi wanakufundisha what to do but how to do unafanya mwenyewe.
Unafanya mwenyewe, okay.
Lakini sasa kule ukitaka kumpa mtu kazi lazima unahakikisha unamfuatilia mpaka chini. Lakini pia kwa jeshini sisi tunafundishwa sana kitu kinachoitwa flexibility, unyumbulikaji. Kwa hiyo sehemu yoyote unayokwenda kufanya kazi inakuwa ni rahisi sana kwa mwanajeshi kufanya kazi. Kwa hiyo haikuwa kitu cha kunishtua sana nilivyokwenda kule uraiani, kwa maana kuteuliwa kwa mkuu wa wilaya kwamba nitafanyaje. Ilikuwa ni swala tu la kukaa na kuacclimatize mazingira, alafu naendelea, kwa sababu flexibility iko kubwa sana kwa jeshi.
Okay.
Yes. Yes.
Sawa. Tuna imani kubwa sana na inafahamika kwamba maeneo ya mipakani, sio tu kule Kasulu au Kigoma, maeneo mengi ambako kuna mipaka kwamba tunakaribiana na nchi zingine, hali ya usalama inakuwa si nzuri sana kutokana na huo muingiliano, yani kwamba mtu wa taifa jingine anaweza kuingia kwa urahisi zaidi. Hali ya usalama wakati unaingia pale Kasulu ilikuwaje na leo unaweza kusema nini?
Nashukuru sana kwa hali ya usalama ya mipakani. Kweli inakuwa ni tete, hasa kwa mipaka kama ile ambayo iko kule magharibi. Na ukichukulia mpaka wa Tanzania, Burundi na Rwanda, kwa maana ukitoka Buhigwe mpaka kwenye wilaya yangu mpaka mwangu na Kibondo ni kilomita na 250. Kwa hiyo ni mpaka ambao uko ni very porous, kiasi kwamba sio rahisi sana ukaweka walinzi mmoja mmoja mpaka katandaza mpaka mzima. Lakini ziko jitihada za serikali ambazo zinafanyika kwa ajili ya kulinda mpaka, ambazo na watu wa mpakani wapo huko wanafanya kazi. Lakini mimi nilivyofika kama mkuu wa wilaya, moja ya kazi yangu kubwa ambayo nilianza nayo ni kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kutamalaki katika maeneo ya Kasulu. Kwa sababu ukizungumza Kasulu kule mpakani kulikuwa na changamoto nyingi sana za kiusalama ambazo zilikuwa zinaendelea kufanyiwa kazi na jeshi letu la polisi, lakini bado zilikuwa zipo zinaendelea na bado zitaendelea, lakini tunachokifanya ni kuminimize na kuhakikisha kwamba zile hazina impact kubwa kwa wananchi. Sasa tulichokifanya ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi najivunia sana. Mpaka sasa hivi ninavyosema, hali ya usalama sasa imetengamaa vizuri sana, inaendelea vizuri. Kwa hiyo yale mambo ambayo yalikuwepo kipindi kile cha uvunjifu wa usalama na nini, sasa hivi yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hatusemi kwamba yameisha, kwa sababu wakati mwingine unaweza kushangaa leo napigiwa simu na kusema mkuu wa wilaya bwana, kuna tatizo liko sehemu fulani.
Ikatokea.
Lakini pia tulikuwa na migogoro mingi ya ardhi ambayo ilikuwa iko kule, ambayo pia ni moja ya vitu ambavyo vinaashiria usalama kuharibika kwa mara kwa mara.
Ndio.
Hiyo migogoro ya ardhi kule, unajua eneo kule ni kubwa, na eneo kubwa nyingi ilikuwa linamilikiwa na watu wa TFS, kwa maana watu wa misitu.
Misitu.
Sasa asilimia kubwa ya watu, na ukizingatia kwamba tuko mpakani, asilimia kubwa ya watu walikuwa wanaingia kwa ajili ya kulima na kufugia ng'ombe wao. Lakini tulichokifanya sisi baada ya kufika pale, tunashukuru serikali ya awamu ya sita ikatoa eneo kwa kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wakatoa eneo ambalo ilikuwa ni ya ranchi ambayo zamani serikali ndio ilikuwa inafugia ng'ombe. Tukawaomba wakatoa eneo kwa ajili ya watu sasa waliovamia kwenye maeneo haya ambayo ilikuwa inaleta changamoto kubwa sana Za migogoro ya ardhi wahamishie sasa mifugo yao kule, kwa sababu kule kuna watu wanafuga ng'ombe wengi. Utakuta mtu mmoja ana ng'ombe 400, 500, 600. Sasa ilikuwa ni kero kwa watu. Kwa hiyo serikali kwa kupitia Wizara ya Mifugo ikatoa ranchi inaitwa Uvinza Makere Ranch, ambaye zamani serikali ilikuwa inafugia ng'ombe. Kwa hiyo wametoa ile hekta, zilikuwepo hekta 56,000. 6,000 zikagaiwa kwa wananchi ambao walikuwa wamevamia kwenye ile eneo la ranchi ili waweze kupata. Lakini 50,000 imebaki sasa kwa ajili ya kuweka vitalu kwa ajili ya kufugia wananchi. Kwa maana kwamba mwananchi yoyote anayetaka kufuga anaenda anaomba, zipo taratibu ambazo tumepewa ambazo sisi wakuu wa wilaya tunazisaini. Kwa hiyo ukisaini atakwenda kwenye ranchi kule Uvinza, anapewa control number, anaonyeshwa eneo lako. Kwa maana kwamba kila hekta moja anatakiwa kulipa 3,500 kwa mwaka mmoja kufugia huyu mfugaji.
Mwaka mzima
Yes, sir.
Sasa hiyo 3,500 hiyo kwa kweli
3,500.
Yes, sir.
imepunguza kwa asilimia kubwa sana migogoro ya ardhi. Na sasa hivi ninavyoongea sisi sasa hivi kule tunapumzika, tunalala, kwa sababu ile migogoro ya kila siku naambia mkuu wa wilaya huku bwana, mimi ng'ombe wangu amekula hivi, ng'ombe amevamia hivi, sasa imekwisha kwa sababu suluhu serikali imeshaitenda. Kwa hiyo naishukuru sana
Tengeneza utaratibu.
serikali kwa awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mama Suluhu Samia Hassan kwa kutoa hiyo eneo kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kutoa ile eneo, kuondoa sasa kadhia ambayo ilikuwepo ya
Uvuvi.
Yeah.
migogoro ya ardhi kwa eneo yale.
Okay, kama PJ na kupisha, kama ambavyo tunafahamu mnapakana na Burundi pamoja na Rwanda na tunazungumzia hali ya usalama. Tunapozungumzia usalama maanake tunatakiwa nchi zote mbili zinahusika, kwa maana ya kwenu Kasulu, lakini na Burundi na Rwanda. Ushirikiano ukoje katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama katika pande hizi zote mbili?
Ushirikiano wetu ni mzuri sana wa nchi hizo zote mbili. Na juzi tu nafikiri mwaka jana kama sijasahau vizuri tarehe, lakini ilikuwa mwezi wa 12 mwanzoni tulikuwa na kikao cha ushirikiano mwema kati ya mkoa wa Kigoma na mkoa wa Makamba kule ambao umepakana kule. Kwa hiyo tunakaa pamoja, tuna strategize nini ambacho kinachoendelea kwenye maeneo yetu kinachoendana na usalama na mambo mengine yanayoendana na mambo ya ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni mzuri na tunafanya kazi kwa pamoja. Na hivi ninavyokuambia hivi, juzi pale wilayani kwangu kwa maana ya Kasulu ambako ndo mimi ni mkuu wa wilaya, kuna pikipiki moja iliibiwa pale, nafikiri ni DFPA 70 kama 95 kama sijakosea. Ilikuwa ni mali ya halmashauri ya mji ambayo ilikuwa inatumiwa na watu wa kilimo. Tulipewa ule msaada na watu wa Enabel, watu wa Ubelgiji. Ile pikipiki ikaibiwa nyumbani kwa huyo ambaye alikuwa anaitumia. Lakini ninavyokuambia hivi tayari ilishapatikana kwa kutumia wataalamu wetu, kwa maana wale wafuatiliaji wa kwetu wakishirikiana na Burundi ili wakaretrieve ile pikipiki na tayari imeshapatikana na muda wote itarejeshwa Tanzania. Na naamini sasa hivi itakuwa imesharejeshwa Tanzania.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ilienda Burundi.
Ilienda nchi gani? Okay.
Waliiba wakaipeleka Burundi, wakaenda kuikamatia mbali kabisa, nimesahau kidogo kijiji ambacho walikamatia.
Na walikuwa Tanzania au watu kutoka kwenye hiyo nchi?
Walioiba bado hatujampata aliyeiba, walikuta
Aha.
Lakini pikipiki ipatikana.
ameshaitelekeza lakini imeshapatikana.
Okay. Aha.
Kwa maana hiyo sasa utaratibu wa kuwatafuta walioiba wanaendelea nao. Kwa hiyo nataka kuonyesha jinsi gani ushirikiano ambao unafanyika katika hizi nchi mbili, kwa maana Tanzania na Burundi. Hata vitu vikitokea huku tunawaambia wenzetu wanatusaidia, na sisi wao wakitokea kwetu wanatuambia, tunawasaidia, vyote pamoja vinapatikana, then tunawaita vinarudi kule ambako vitakiwa virejeshwe.
Katika swala hili hilo kanali la masuala hayo ya maingiliano kama alikuwa anavyozungumza Kija hapa, changamoto ambayo imekuwa ikizungumzwa sana katika maeneo ya mipakani. Ukiangalia kwa mfano mpaka wa Tanzania na Rwanda, nazungumzia wilaya ya Karagwe, lakini pia Burundi na Tanzania upande wa Ngara hapo Kabanga Kabanga, unavyozungumzia maeneo ya Kasulu kama ambavyo ametoka kuzungumza, changamoto bado ziko zinazungumzwa, lakini kwa namna moja au nyingine kidogo kama uzungumzwaji wake umepungua. Hasa ukiangalia mwingiliano wa kipindi cha wakimbizi ambao wanakuja hapa nyumbani kwa ajili ya hifadhi, kulikuwa kuna kitu kinasemekana kwamba kuna uingizwaji mkubwa sana wa silaha, ambapo hadi kufikia kwamba kuna maeneo katika nchi hizo ambazo zilikuwa zina migogoro, kulikuwa kuna tatizo la njaa, kwamba ili kuweza kupata chakula lazima uende Tanzania pengine ili familia iweze kuendelea. Kwamba ikawa nazungumzwa kwamba kulikuwa kuna biashara ya kubadilishana silaha na mazao Ilikuwepo kipindi fulani hapa. Hilo bado linazungumzwa au kama lipo pengine kwa kiasi fulani mnalifanyaje kama lipo?
Nashukuru sana hilo. Kwa kipindi ambacho nimefika mimi sijaliona, kwa maana kwamba halijaripotiwa, kwa maana kwamba kuna silaha zinaletwa ili zibadilishwe na mahindi, lakini kwa nyuma mimi pia nilikuwa nasikia. Kwa nyuma pia nilikuwa nasikia, lakini mimi toka nimefika sijawahi ku experience hiyo. Lakini ambacho nitaka kusema ni kwamba changamoto za mipakani ni kubwa sana, na ukizingatia Kasulu kuna kambi kubwa sana la wakimbizi ambayo inaitwa Nyarugusu. Ile kambi lina wakimbizi takribani 130,000. Kwa hiyo ni watu wengi sana, ingawa wako mataifa tofauti tofauti. Kuna mataifa ya Rwanda, wa Burundi, kuna Rwanda, kuna Kongo, kuna mataifa mengine madogo madogo ambao wako wachache watu. Lakini kwa kupitia hiyo asilimia kubwa ya watu walioko kule ni Burundi ambao waliwepo kwenye ile kambi. Sasa uwezekano wa watu kuingia na kutoka kwa jinsi ambavyo wanavyo, na ukizingatia na mpaka wenyewe ulivyokuwa mkubwa, inawezekana mkubwa kabisa, na wakaleta challenges tofauti tofauti za kiusalama katika maeneo yale. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba hamna kabisa au zimeisha.
Au zimea.
Hapana, lazima zitaendelea kuwepo, lakini nasema serikali inaendelea kuzifanyia kazi, kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi ili kuhakikisha kabisa maeneo yale usalama unatamalaki na unakaa katika eneo linalotakikana.
Sawa sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kanali, labda pengine turudi katika swala la uchumi.
Yes.
Ulikuwa unazungumzia namna ambavyo mmeweza kupata suluhisho la migogoro ya ardhi. Unapozungumzia mgogoro wa ardhi, inawezekana mimi na Kija hapa tunagombania kampaka kadogo tu, kwamba Kija amejenga upande wa pili, mimi niko upande wa pili, lakini yeye kasogea kwangu. Lakini tafsiri ya hapa tunazungumzia kuhusiana na migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima. Na ukazungumzia uzuri sana kuhusiana na issue ya wafugaji kupelekwa katika ranchi ya Uvinza. Na maana imepunguza huko. Unapopunguza matatizo, na maana pia kwa namna moja nyingine uchumi unakuwa, kwamba wafugaji sasa wanafuga katika hali ya usalama kabisa kwa tija, na wakulima na wenyewe wanafanya hivyo. Uchumi wa Kasulu ukoje na maingiliano ya kibiashara kati ya Kasulu, Kigoma pengine na hizi nchi mbili, mambo yakoje?
Uchumi wa Kasulu unategemea sana, nimesema kwamba unategemea sana kilimo na biashara. Na kwa nature ya Waha ni wafanya biashara wengi, na Waha wengi wamejaliwa kuwa na fedha. Na unapozungumzia Kigoma kwa maana ya mkoa, unapozungumza center of excellence ya biashara ni Kasulu.
Kasulu.
Kwa hiyo Kasulu kuna mzunguko mkubwa sana wa biashara na kuna mzunguko mkubwa sana wa fedha, na zipo taarifa kwamba hata wanaofanya biashara zao kwa maeneo mengine wanafanya kuja kujumuisha vitu Kasulu kwa ajili ya kwenda kufanyia biashara zao sehemu nyingine, kwa maana wilaya zingine. Kwa hiyo unapozungumzia maendeleo ya kibiashara kwa maana ya mkoa wa Kigoma, Kasulu huwezi kuacha kuitaja, kwa sababu ndio center of excellence ya biashara katika maeneo yale.
Kuiacha.
Na ninaposema ni center of excellence, ni center of excellence kweli, kwa sababu mzunguko wake wa biashara ni mkubwa sana. Na kama hujafika Kasulu miaka miwili iliyopita, ukienda sasa hivi utaishangaa, kwa sababu hata sasa hivi imeshakaa vizuri, imepanuka vizuri na imekaa sawa sawa.
Na magorofa saizi yameanza kujengwa.
Na magorofa, na hiyo unazungumza swala la magorofa, mimi nilivyofika, kwa sababu ya nikastadi pale, nikagundua wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanafanya biashara pale wakakimbia, wameenda sehemu zingine kwa ajili ya kufanya biashara zao kwa kuogopa usalama ambao ulikuwepo ulikuwa mbaya. Lakini sasa baada ya sisi kufika na tukaweka mikakati yetu vizuri na tukastabilize usalama kwa kazi sawa, mimi nikawaita baadhi ya wafanyabiashara ambao wako Dar es Salaam na pengine hapa sasa hivi watakuwa wananisikia, nikawaita nikakaa nao nikawaomba warudi nyumbani sasa ili wawekeze, kwa sababu nyumbani kumenoga.
Kumenoga nyumbani.
Kwa hiyo sasa hivi ukifika Kasulu utashangaa magorofa yamepanda, tunaita mauyoga, yanaota kila siku, yanaota kila siku.
Anaota.
Na hii yote ndio inaashiria namna gani hali ya biashara inavyokuwa nzuri kwa eneo la Kasulu.
Sasa hapo kwenye mwingiliano wa kibiashara sasa, yani mazingira ya kibiashara kati ya Kasulu na hizo nchi mbili pengine ukoje?
Mwingiliano ni mzuri sana na watu wanafanya biashara, wanakuja Kasulu na kwetu wanaenda wanapeleka vitu. Kwa hiyo mwingiliano ni mzuri na unafanyika vizuri.
Ambacho sisi tunasisitiza ni kwamba lazima waingie kwa utaratibu nao unaotakikana, hata wakwetu waende kwa utaratibu unaotakikana. Hakuna mtu ambaye anamzuia kufanya biashara mtu. Na hapa sasa hivi hapa ninavyokuambia kuna sehemu moja kunaitwa Kagera Nkanda. Kule Kagera Nkanda kuna chimbwa, hiyo Kagera Nkanda iko kwangu, ndio maana naongea sana maeneo ya kwangu.
Ndio.
Naongea kwa wilaya yangu zaidi. Kagera Nkanda ni wilaya, ni eneo, ni kijiji ambacho kiko chini ya wilaya ya Kasulu katika halmashauri ya Kasulu vijijini. Kule kuna chimbwa madini yanaitwa limestone. Yale madini yote yanapelekwa huko nani? Asilimia kubwa wanaonunua ni wa Burundi. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wetu, wawekezaji wetu wa Tanzania wamewekeza pale, lakini wanafanya biashara Burundi. Kwa hiyo uone jinsi interaction ya biashara ilivyokuwa nzuri kati ya hizi nchi mbili.
Na hali ya usafiri kati ya Kasulu sasa na hizo nchi ikoje?
Hali ya usafiri kwa ujumla hali ya usafiri sasa inaendelea kuwa nzuri, lakini awali miundombinu yetu ya usafiri ilikuwa sio mizuri sana, kwa sababu barabara zile zote zilikuwa bado hazijawa na lami. Lakini hivi ninavyokuambia, serikali ya awamu ya 6 imeshafumua mabarabara yote yale, na tunategemea 2023 kwa maana mwakani tutakuwa tunaona lami. Kwa hiyo sasa hivi lami itakuwepo, miundombinu ya umeme itakuwa tayari kwa maana ya grid. Kwa hiyo tunategemea pale watu hata wawekezaji, hata sisi hivi tunavyoongea hivi kwenye halmashauri yetu ya mji tumeshatenga eneo letu la viwanda ambalo tunatakiwa na tayari tulishanunua baadhi ya mashine kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya viwanda.
Umegusia kuhusu madini, ni kanikumbusha jinsi ambavyo serikali imekuwa ikipambana kuanzia awamu iliyopita mpaka hii awamu tuliopo sasa, kupitia waziri wake Doto Biteko, walikuwa wakihangaika sana, wakipambana sana kuhakikisha utoroshaji wa madini unapungua kama sio kumalizika kabisa. Na jitihada kubwa ambayo ilifanyika ni kujenga masoko ya madini katika maeneo mbalimbali. Nafikiri kila mkoa una masoko ya madini. Hali ya utoroshaji wa madini katika maeneo ya huko ikoje? Maana kule ni mpakani, inaweza kawa watu wanachimba madini huko kupitia kule ikawa inatoroshwa.
Hilo siwezi nikaliongelea in totality kwa maana kwamba ya mkoa, lakini kwa maana ya wilaya kwangu mimi asilimia kubwa ya madini yanayochimbwa nakwambia ndio hiyo limestone.
Kwa maana ya pale kwenye eneo lako.
Chokaa.
Ndio.
Ehe, hiyo chokaa hiyo ndio inachimbwa mle ndani. Na jinsi inavyosafirishwa haitoroshwi, inakwenda sawa sawa, kwa sababu wale wawekezaji wameletwa pale kihalali na ni Watanzania ambao wamewekeza fedha zao, na utaratibu wa kupeleka kule unaeleweka vizuri jinsi wanavyokwenda. Lakini kwa maana ya soko la madini kwa mkoa wa Kigoma lipo na limejengwa, liko mjini Kigoma, nimeliona, ingawa siwezi kuliongelea sana, lakini lipo na naamini linatumika.
Sawa, twende kwenye, kabla tujaenda kwenye swala la ambalo tukio mtalifanya tarehe 26 na 27 weekend hii, labda umeongelea mazao ambayo yanalimwa kule na umeeleza uchumi wa Kasulu unatokana na kitu gani, lakini kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi angetamani sana kwenda Kasulu kuwekeza, ni fursa zipi za uwekezaji ambazo zinapatikana pale?
Ndio. Kasulu kuna fursa nyingi za uwekezaji, hasa kwenye upande wa biashara, kilimo, alafu pia ufugaji kama unahitaji, kama vile unavyosema. Ni fursa ziko nyingi za kutosha. Sasa na sisi katika siku ambazo tunategemea kufanya siku mbili, moja ya kitu tutakachokifanya ni kutengeneza, kuna kitu kinaitwa business forum ambayo tumeitengeneza, ambayo tutaifanya pale. Na hapo tutakuwa tunauza baadhi ya maeneo yetu ili tuweze kuona uwezekano wa kuwapata watu wa kuwekeza ili tufanye kwa PPP, kwa maana kwamba akiwekeza pale serikali sisi pia tupate na mwenyewe apate. Ni maeneo ambayo yana potentiality kubwa, yako pale mjini. Naamini kabisa nitakapozungumza mambo yatakayokuwa tunaendelea huko kwenye marathon tutakayoifanya, utakuja kuona nitakavyokuwa naelezea hiyo fursa ambazo ziko pale Kasulu, hasa kwenye swala la uwekezaji, kwenye swala la biashara kama ilivyo. Kwa hiyo kuna fursa za kutosha, kuna hayo madini nayosema yako kule, na sasa hivi hapa ameanza kuchimbwa tena sehemu moja inaitwa Kabulanzwili. Yote ni madini yako huko ya limestone. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana yanayohusiana na mambo ya fursa ya mtu ambaye anaweza kaja kuwekeza. Sisi tunawakaribisha sana waje, fuate tu taratibu wa namna kuingia, kupo utaratibu ambao umetengenezwa na serikali, wakiufuata sisi watupa maelekezo, tutapeleka kwenye site ambayo anaitaka na atafanya kazi iliyokusudiwa.
Okay, sasa tuzungumzie hiyo marathon ambayo itafanyika tarehe 26 na kama ulivyosema Business Forum tarehe 27.
Yes.
Lengo la vitu hivi vyote viwili, Tukianza na marathon.
Wilaya ya Kasulu ina halmashauri mbili. Halmashauri ya kwanza inaitwa halmashauri ya mji Kasulu, ambako ndiko tunakokwenda tunakofanya hizi forum ambayo tunaenda kuifanya. Lakini halmashauri nyingine inaitwa halmashauri ya wilaya ya Kasulu, kwa maana ya Kasulu vijijini. Sasa kwa muktadha wa hizi siku mbili ambazo tutakwenda kuifanya itafanyikia ndani ya halmashauri ya mji Kasulu. Halmashauri ya mji Kasulu imeandaa wiki ya Kasulu ambayo itafanyika kwa siku mbili, na tumeita hiyo ni wiki ya Kasulu Development, yani Kasulu Development Week, yani wiki ya maendeleo ya Kasulu itakayofanyika kuanzia tarehe 26 na 27 Februari 2022.
Wiki ya maendeleo Kasulu.
Katika siku hizo mbili tunatarajia kuwa na half marathon ya kilomita 15 yenye jina la Mwami Ntare Kasulu Marathon.
Mwami Ntale.
Mwami maanake chifu.
Mwami Ntare Kasulu Marathon itaanzia uwanja wa Umoja huko pale mjini na kuelekea VETA Nyumbigwa, ni kilomita kama 15 hivyo. Lengo ni kukusanya michango kwa ajili ya uwekaji wa sakafu kwenye madarasa shule za msingi 85 ambayo hajawekea sakafu katika shule za msingi, lakini pia na kupata wadau kwa ajili ya kujenga maktaba ambayo tumeplan kwamba tujenge maktaba pale mjini.
Itakuwa maktaba ya wilaya sasa.
Itakuwa ni maktaba ya wilaya. Unaona? Shughuli nyingine ni itakuwa ni pamoja na kongamano la kibiashara litakalofanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa pili kuanzia saa 12, saa 6 mchana, saa 12 jioni katika ukumbi wa Grones. Kuna Grones pale.
Saa 12 jioni.
Hiyo kongamano la biashara. Aidha kwa tarehe 27 sasa kutakuwa na kikao cha wadau wa maendeleo wa Kasulu ambayo itafanyika katika ukumbi wa halmashauri kuanzia saa 4 asubuhi, na baadaye saa 9 mchana tutamalizia na uzinduzi wa mpango mkakati wa miaka mitatu ya Kasulu, yani Kasulu TC 3 years strategic plan 2022 23 24 25. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la hizo marathon ambazo tumezitengeneza. Tumetengeneza hizi marathon kwa ajili ya kukusanya fedha ili tupate fedha kwa ajili ya kutengeneza madarasa 20 na madarasa 87 kwa ajili ya kusakafia kwenye shule za msingi.
87. Kwa hiyo samahani mkuu, kabla hujafafanua zaidi hapo. Marathon itakuwa tarehe 26 ambayo itakuwa asubuhi.
Ndio. Ndio.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia asubuhi saa 3.
Kuanzia saa 3 asubuhi.
Ndio.
Unajua huku Dar tumezoea kuanzia saa 12, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kule saa 3 kwa sababu kuna kuwa ndo kuna kucha.
Giza.
Kwa sababu ukiongelea saa 12 Kigoma ni usiku.
Kule unajua kule sasa ukisema saa 12
Ni usiku.
Giza.
yani ni giza kabisa. Unajua kule ni magharibi yani.
Ni giza.
Yeah.
Ya.
Kwa hiyo mpaka huko Dar es Salaam kuna kuchwa kabisa, unafika kwenye saa 1 na kitu hivi ndio unaona kule jua ndio linaanza, watu wanaanza kuamka amka.
Kule bado ndo linaanza. Unaanza kushuka. Okay, kwa hiyo itaanza saa 3.
Yes.
Lakini siku hiyo hiyo usiku ndo kutakuwa na business forum usiku.
Ndio. A business forum ambaye kwa ajili ya kuintroduce sasa ile tutatoa presentation yetu, fursa zilizopo, kuonyesha watu, kwa sababu tunategemea tutakuwa na wadau wengi sasa waone hizo fursa zetu zenyewe, ili hata kesho sasa tukiamka akisema kwamba tunataka tukaangalia sehemu yenyewe pa kuweka hizo fursa, tunawapeleka wakati tayari wameshaona kwenye utaratibu ambao tumeuweka sasa.
Hizo fursa na nini? Kwa nini business forum usiku?
Tumeona ile kwa sababu mchana kutakuwa na activities za kutosha. Sasa tukaona kwamba tukiweka mchana watu wanaweza kama wameshachoka. Wametoka, unajua wametoka kwenye marathoni, wamekimbia, wanataka wapumzike kidogo ili waendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo tukaona kwamba baada ya kumaliza hiyo marathoni, kwa sababu ni kilomita 15, watu watapumzika kwa sababu kutakuwa na mambo mengi kwenye marathon, hatuwezi kumaliza mara moja. Sasa tukimaliza activities zote tukahisi kwamba itakuwa ni busara sasa watakuwa wameshapumzika, tukiwaita saa 12 jioni wanaweza kusikiliza sasa business forum yetu ikoje na nini fursa tulizonazo kwa upande wa Kasulu.
Kwa hiyo itakuwa saa 12 mpaka saa ngapi?
Tumeanza tu saa 12, tunafikiria pengine mpaka saa 3, saa ngapi, saa 4 tutakuwa tumeshamaliza.
Saa 3 hivi.
Kwa sababu pia tutakuwa na chakula na nini, vitu vya namna hiyo.
Mheshimiwa, unaonekana kabisa unajua marathon kwa jinsi mazingira yake yalivyo na sasa hivi imekubali, yani sasa hivi marathon Tanzania iko juu sana.
Ndio.
Kwamba tutegemee kwamba Kasulu kutakuwa kuna wageni wengi sana. Katika muda ambao pengine utakuwa labda ni gap kwa wageni kuanza kutembea, kuna vivutio vyovyote vya utalii pale Kasulu Ambapo pengine wageni wanaweza kuwatembea tembea na nini kitu kama hivyo. Au kuna vivutio gani zaidi pengine ambavyo viko ndani ya Kasulu?
Kwa vivutio kwa maana ya vya kitalii, kwa maana vya kitalii pale Kasulu pengine ni kwenda, kuna vivutio ya huyu Mwamintale.
Yeah.
Mwamintale
Mwamintale ni nani? Yes.
alikuwa ni chifu wa Kasulu, na anakaa sehemu moja pale ni juu tu panaitwa Heru Juu, ndiko alikotokea. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ni chifu na aliolewa na chifu mwenzake. Sasa sisi tukaitemu hii kwamba iwe ni Mwamintale kwa maana ya kuweka kumbukizi ya huyu mama na chiefdom yake alivyoiweka pale. Na tunategemea kwamba pengine katika yale maeneo itakuwa ni moja ya maeneo ambayo watu wanaweza kaona sehemu ambayo amezikwa.
Wakavutiwa kwenda kwa sababu ni mwanamama ambaye alifahamika.
Wakaenda mwanamama peke yake ambaye alikuwa amefahamika, wakavutiwa wakaenda kuona. Lakini pia kuna maeneo ya Kamto ambako tunahisi pengine watu wakikaona, hata watu wa Wizara ya Utalii wanaweza kaona fursa pale kwa kuendeleza, kwa sababu kuna maporomoko mazuri sana ya maji ambayo tunahisi sisi kwa ulemani wetu kwa kuangalia kwamba upo uwezekano pia kukagenerate hata na umeme. Sasa pengine na hao watu wakiona huko tutaona kama ni eneo ambalo linaweza likavutia pia kuliona. Kwa hiyo tunategemea maeneo hayo tuweze tukawatembeza, lakini pia tutatembeza zaidi na maeneo yetu ya uwekezaji ili waweze kuona, kuvutiwa zaidi.
Okay. Tukiwa tunaelekea kuhitimisha, mtu ambaye yuko Kigoma sasa hivi anatazama na maeneo mengine, maana watu wanaopenda marathon bwana, unaweza kumwambia popote na akafika. Namna ya kushiriki.
Namna ya kushiriki, na kushukuru sana. Marathon hii itakavyoshiriki itakuwa na viingilio vya aina 4. Kwa mtu mmoja mmoja anatakiwa kulipa 20,000. Kwa watu wawili ni 30,000.
Kuna nafasi ya watu wawili pia kumbe?
Kuna nafasi ya watu wawili. Kwa mfano madamu ukija hapo, ukija na
Okay.
Akaenda na shemeji.
akaenda na shemeji, unalipa 50,000, then mnafanya marathon yenu. Lakini pia kwa familia ni 50,000 kwa familia, ukija na familia.
Okay.
Lakini kwa taasisi, kwa maana ya taasisi tumelenga kwamba taasisi watuchangie 500,000. Sasa hizi fedha zote huwa zinatakiwa ziwekwe kwenye akaunti ya NMB na zipokee keshi, nawekwa kwenye akaunti ya NMB au kwa kutumia M-Pesa.
Oh.
Kwa akaunti ya NMB naomba nihitaji, nitakuwa nataja namba moja moja, ni 5 1 4 1 0 0 1 0 2 6 9 kwa jina la Kasulu TC Miscellaneous Account NMB. Lakini kwa M-Pesa ni namba 5612706. Na ili uweze kujiandikisha katika kushiriki hiyo marathon, tunaomba ujiandikishe kwa kupitia namba 0755 433 095 au 0753 99 6169.
Nafikiri za kujiandikisha ndo muhimu zaidi, kwamba nafikiri pale ndo tutapata maelezo mengine yote. Ni vizuri ukazirejea hizo nambari.
Okay. Namba za kujiandikisha 0755 433 095 na 0753 99 6169.
Okay.
Okay, basi tukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia shukrani hizi na pongezi ziende kwa mkurugenzi wa ni umesema ni TC ndio ambayo Kasulu TC ndio ambayo imeandaa hii, ndugu yetu kaka yetu Dola Rajab Kusenge, hongera sana.
Kasulu TC. Ndiyo.
Lakini Dola ni mmoja kati ni mkurugenzi ambaye alileta historia kidogo, kwa maana jina lake lilitokea kwenye halmashauri mbili.
Mbili tofauti.
Yeah, yani ilikuwa Kasulu na Njombe kama sikosei, lakini baadaye ikawa mbona jina lake limejirudia jina kwa wale ambao hawafahamu, lakini hatimaye yupo pale Kasulu na tunaona ule ujana wake. Tunaona vitu kama hivi ni damu inachemka, ubongo unafanya kazi, mtu anatazama anaona nawezaje kuleta uwekezaji, nawezaje kuifanya Kasulu uchumi wake uweze kukua kwa haraka. Ndio vitu kama hivyo ambavyo wanafanya. Congratulations brother. Na,
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kanali, kama kuna kitu kimepungua pengine kwenye, labda unaweza kuzungumza na wananchi.
Mimi ninachopenda sasa kuongezea baada ya maelezo yangu yote ambayo nimeongea, napenda kuchukua nafasi hii Kuwakaribisha sana wadau wote wa kushiriki hii marathoni ili tuweze kuchangia kile ambacho tunakusudia kukipata kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya madarasa, hasa kwa shule za msingi ambayo tumegundua kwamba hawana sakafu chini. Unajua miundombinu mingine ilikuwa inajengwa na wananchi, lakini utakuta mtu amejenga lakini chini hakuna sakafu. Sasa tukagundua baadhi ya maeneo ambayo hayana sakafu, tukaona kwamba kwa kupitia hii pengine tukapata hela ziweze kutusaidia ili kuweza kuboresha mazingira. Tunajua
Na udongo ni mwekundu kweli kweli.
kwa sekondari kwa sasa hivi kwa kweli serikali yetu ya awamu ya 6 imefanya kazi kubwa sana chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Hebu tuambie, sorry, yani kweli kwa kweli tusingetenda haki bila kuzungumzia zile pesa za Uviko 19, pamoja na kwamba muda umekwenda. Hebu tuambie kidogo.
Tena kipande hicho hicho.
Hebu tueleze mli kiasi mlichopata.
Kwa fedha za Uviko, kwa maana ya wilaya ya Kasulu, mimi kama mkuu wa wilaya nilijenga madarasa 147. Kwa hiyo nililetewa fedha bilioni 2 milioni 940 kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa au vyumba 147. Na hivi vyumba vyote vimeshakamilika, vina sakafu, vina aluminium, vina madawati na vina viti na tayari vinatumika na watoto.
Na vina sakafu na vina umeme.
Kwa sehemu zingine bado umeme haujafika.
Sababu hujafika.
Kwa sababu tunajua umeme haujafika, lakini vinatakiwa vyote vimeshafanyia wiring kwa ajili ya umeme. Ndio maana tunasema kwamba sasa huku kwenye sekondari kumefanywa, serikali imefanya kazi kubwa sana, kubwa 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 sana, ambayo kwa kweli imesaidia kuwasaidia wananchi, kwa sababu kipindi kama hiki wakati wa kuingia form 1 watoto, wananchi ilikuwa ni mshike mshike, huyu achange hiki, lakini sasa hivi kila kitu kimefanyika vizuri na watoto wameenda na hawajabeba dawati hata moja, kila kitu hizi sasa hapana, hizi ni shule kwa ajili ya shule za msingi ambazo zilijengwa na wananchi, lakini hazijasakafiwa chini.
Hali shwari. Kwa hiyo hizi sio kwa ajili ya shule zile. Ndio maana
Tukaona kwamba ni busara nako tukaboreshe ili ikae vizuri kwa ajili ya kusaidia serikali. Ndio maana tunaomba wadau kwamba hii miundombinu mingi imefanywa na serikali, lakini serikali pia inategemea pia wadau ili waweze kuchangia kuboresha zaidi maendeleo. Kwa hiyo tunafikiria kwamba kupitia hii forum tutakayoifanya tunaweza tukapata fedha kwa ajili ya kusaidia kuboresha miundombinu ya shule za msingi, hasa kwa kusakifikia katika hiyo vyumba 87.
Shukrani sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maana nitaka tuweke sawa hili, mtu angekuwa na maswali kwamba
Nawashukuru sana.
Kwa nini sakafu wakati kuna hela ya uviko?
mbona zilitoka pesa, kwani hawa hawakupata?
Hapana, tulipata.
Kwa hiyo hii, unajua shule za msingi ndio msingi wenyewe.
Exactly.
Jana wakati tunaongea na Profesa Kitila tulimsikia akisema wanaoanza darasa la kwanza, alitolea mfano wa mwaka, wanaoanza darasa la kwanza na waliohitimu kidato cha 4 ilikuwa ni yani wanafunzi wengi zaidi ya milioni waliishia hapo katikati, hawakufika kule mwisho. Kwa hiyo sababu ni nyingi, lakini mojawapo hii isiwe moja ya sababu kwamba mtu anaona naenda darasani nakaa chini kwenye vumbi, bora nisiende. Mazingira ya nyumbani na shuleni yana tofauti, lakini tukiboresha mazingira ya nyumbani ya shuleni, mtu anaweza kaona shuleni ni kuzuri, kuna sakafu, kuna umeme, kuna hivi, ikamshawishi kuwa anaenda shuleni kuliko kukaa nyumbani, kwa sababu mazingira ya shule inakuwa mazuri. Kwa hiyo hongereni sana kwa wazo hili ambalo mmelifikiria.
Asante sana sana. Asante sana.
Basi na kule DC napo mfikirie namna ya kwenda kuboresha, maana hii ni halmashauri moja na ile halmashauri nyingine nayo mfikirie jinsi ya kuwasaidia.
Yeah, yes. Asante sana.
Haya ni Kanali Isaac Anton Mwakisu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kasulu iliyopo mkoani Kigoma, ambaye tulikuwa tukizungumza naye na ujio wake hapa, kitu kikubwa kuizungumzia Kasulu, lakini wana tukio lao ambalo litafanyika tarehe 26 na 27 mwezi huu wa pili, kwa maana ya Jumamosi inayokuja pamoja na Jumapili. Lengo la vitu watafanya marathon, lakini kutakuwa pia na business forum. Lengo lake ni kuleta watu pamoja, hususan wawekezaji, wafanyabiashara, kutangaza fursa za biashara na uwekezaji za pale Kasulu. Lakini lengo kubwa, na kama alivyosema, ni kutengeneza miundombinu ya madarasa ili kuwavutia sasa wanafunzi waweze kupata sehemu nzuri, sehemu rafiki ya kusoma, ili kuwahamasisha wanafunzi kuweza kwenda shule. Ni wazo zuri, hongereni sana Kasulu TC kwa wazo zuri ambalo mmekuja nalo. Naamini wengine nao wataiga mfano huu ili kutengeneza mazingira rafiki kwenye halmashauri zao, hususan kwenye sekta hii ya elimu ambayo ndio tunasema ndio elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo kama ufunguo, basi tutengeneze mazingira mazuri na rafiki. Mimi naitwa Binti Lindi Kijanusi, tunakushukuru sana mkuu wa wilaya, lakini kwa niaba ya mwenzangu Paul James PJ tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea na mgeni wetu mwingine. Usiondoke.